Yaani kwa mwanaume ananifukuza hadharani mwenyewe anaosha vyombo mbele yake kabisa, anaona unachukua nifukuza leo mwanaume.
Ondoka, hebu ondoka, ondoka. Hebu ondoka bwana, mimi sikutaki bwana, hebu ondoka.
Wewe kunifukuza hadharani mbele ya watu mchana huu mwanaume kweli? Huyu dada angalia anavyoniangalia.
Mbavu wewe.
Wewe mwanaume mbona una haya? Mara hii unanifukuza hata uliziki nilivyokuwa nakupikia chakula, unasema mke wangu unajua kupika na kufulia nguo unang'aa. Sasa hivi unanifukuza.
Nilishawahi kusema unajua kupika wewe, unajua kupika wewe? Ha? Mimi kila siku nakuja hapa nimekula. Ushaona mimi nikula chakula chako mpaka mwisho? Mimi nashiba, nakula vyakula ambavyo ni vitamu. Mwanamke unaniwekea sukari nyingi kwenye chai ili nife na kisukari, si ndio?
Wewe unasemaga wewe mimi napenda sukari nyingi, kumbe ndio maana unenepi kwa sababu huliziki na huna shukrani.
Ufurahi.
Nimekufuga angalia nilivyokuwa nakufulia nguo unapendeza. Ndio maana vinywa vyako vimesokota kama mvuta bangi. Huna akili.
We muone we mwanamke afu usinipandishia sauti. Nasikia mimi ndio nakuvuruga hapa, hujawahi kupigwa.
Nipige, nipige uone. Sikiza nikwambie kwa taarifa yako, utanikumbuka. Mimi ni mtakuja. Mimi ni maji, usipokunywa utanioga.
Hebu rudia
Hapa ni mtakuja, mimi ni maji.
nitaku
Yako vipi? Hapa ni mtakuja. Mimi ni maji, usiponinywa utanioga.
kwenye maji nimekusikia hapo kwenye nitaku.
Utakuja. Ni mtakuja.
Yaani nikukumbuke wewe? Yaani nikukumbuke wewe? Yaani kweli mimi nitakuwa nimeshindwa kweli vitu vya kukumbuka vya msingi aisee, rafiki yangu. Yaani nishindwe kukumbuka vitu ambavyo ni vitamu. Nishindwe kukumbuka pizza, burger, chips yai ambazo nakula mtaani kule, nije nikukumbuke wewe kinyago. Kweli uone hata haya? Mimi ukukumbuka wewe kweli? Kati ya wewe na mimi nitamkumbuka mwenzio. Nimekusiri sana wewe dada.
Kwa kipi? Kwa kipi? Umenisiri kwa kipi?
Ulikuja hivi.
Nilikujaje? Niangalie kwanza baba. Alafu sasa nikwambie, ukinikataa kuna wengine wananitaka upo. Kwanza kione tu unanifanisha na pizza. Mimi naweza kufanana na pizza?
Nani? Nani akutake?
Lione domo.
Nani akutake wewe? Mwanamke huna mbele wala nyuma, nani akutake wewe?
Sikiliza. Mimi kurudisha mguu wangu hapa, hata ukinipata siji. Kwa sababu kwanza nishapata wanaume wanaojielewa. Sio kama wewe, angalia nyuma haujulikani, mbele haujulikani, ukitembea kama unarudi. Ona suruali.
Wewe
Baba kula unenepe ujaze.
nitakupasua.
Una nguvu, jaribu, jaribu.
Hapo mwanamke unasikia? Mimi siongee mara mbili mbili aisee. Unanisikiliza? Sitaki nikuone. Na hesabu 2 1 2. Ya pili nisikuone hapa. Nitakuvunja wewe mwanamke.
Wewe unanizalisha mbele, angalia dada hapa anaosha vyombo unanizalisha. Huna akili mwenda wazimu, kwenda.
Eh? Umenigusa. Serious? Unajua thamani ya hili shavu wewe? Eh?
Jirani,
Jirani.
jirani pole.
Ah, asante jirani.
Basi naomba nafasi nije nikuliwaze.
Ah, you are welcome.
Thank you.
Ah, wow, jirani. Jirani we, jirani we, unanitoa udere. Unanitoa udere.
Jamani pole.
Asante jirani.
Unajua nini? Yaani niko huko lakini nasikia anavyokupigia kelele. Anasahau kama mwanaume hakewi.
Nimeshaitimua ile mbweha ilikuwa inaziba riziki.
Jamani kweli.
Sasa hivi jimbo liko wanasemaga jimbo liko huru.
Unajua nini?
Liko wazi. Naam.
Nilikuwa tunakuangalia ulivyo handsome unanivutia.
Kweli. Ile mbweha ilikuwa inaanza kunipausha tayari. Unajua nilikuwa handsome kuliko hapa. Kipindi nanipata. Kuna muda nikaona nilijiona kwenye kioo mabega yanazidi kwenda juu. Nikasema itaniua. Imetimua.
Basi relax, tuko kwa ajili yako.
Basi sawa. Kwa hiyo unaenda wapi?
Nilikuwa natoka lakini naona siwezi tena. Twende basi.
Alafu kweli najisikia vibaya hapa na unajua nimekuwa mpweke siku nyingi. Yule nilikuwa naye lakini kama siko naye.
Mwanamke mwenyewe aeleweki, kifupi kama nyundo. Ndio kwa upatie sasa watoto wenyewe tutakuwa
Alafu sio vitu vyangu vile. Mimi napendaga mitipwa tipwa yani yani ili hivi limbigi hivi tukizaa katoto kakitufe.
Wow. Basi twende.
Sawa. Usikae karibu na fridge maana unaweza nikasahau kama ni mtu nikajua.
Ah, bwana jirani acha maneno.
Hello binti,
Be.
wewe ni binti mrembo Mzuri, unavutia, una kila aina ya sifa. Umekaa hapa barabarani unalia. Shida nini?
Nimefukuzwa.
Oh, so sorry. I'm so excited. Simple and easy to get. Umefukuzwa nani? Na shida ni nini?
Nimefukuzwa na mume wangu.
Shida?
Eti ananiambia hanitaki tena, wakati kipindi ananichumbia ananiambia kwamba mimi ni wa maisha yake. Eti sasa hivi sijui kupika ndo maana hanenepi.
Oh shit, god damn. Kani alikuoa uwe mfanyakazi au uwe mke?
Nilikuwa kwenye vitengo vyote vyote, mfanyakazi na mke.
Shit. Kuna watu wanapoteza vitu vya thamani kwa sababu ya ujinga wao. Anyway, kama hautojali, sitaki kuongea kwamba nakupenda, lakini dalili unaziona. And of course I have a lot of money. Njoo tukaongelee ndani.
Kweli kaka,
Yeah.
una roho nzuri. Asante sana kaka. Una roho nzuri kwa sababu
Kijana,
Kiongozi, uistiri sana.
umebaki mwenyewe, wenzio wameshamaliza au wameenda toilet?
No, nimebaki mwenyewe tu, wengine wameondoka.
Ya, mi naamini kwenye hii kampuni yangu lazima utapata kazi.
Hayo yote humu ukiona tu kwenye CV utayaona. Hivyo unajua hamna taira mwenye kuvaa miwani. I'm very bright.
Exactly. Na nikuhakikishie tu maswali yaliyoko humu, it is very simple and easy to carry.
Now.
Ever never see it before.
Yes, najua hiyo.
Yeah, kwa hiyo naamini you are going to make wonders in interview room.
Yes.
As when you compare with your age, I'm seeing a wondering. You are most welcome.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, I will never disappoint you, boss. Thank you so much.
Yaani unajua yule kijana amesikitisha sana.
Mwenyewe nimeshangaa sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Walele, nilijua tu.
Tuko kazini, unacheka cheka hivyo unamaanisha nini?
Eti anacheka nini?
Kwani uelewi?
Nini?
Huyu si ndio yule siku ambayo nilikutana alialia yule alinifukuza kikinyago.
Huyu ndio ex wako?
Yes, kile kinyago kilichonifukuza ukanikuta nalia pale.
Vipi, nataka kujua. Ana maajabu?
Unaona kionaje? Kimekaa kama radi.
Boss, mimi ndo nimeingia sasa na vyeti vyangu hivi hapa. Naweza nikawasikiliza nje.
Hapana. Tunabidi tukuulize maswali manne. Mawili nitakuuliza mimi, mawili utakuuliza ubavu wangu.
Sawa. Tashukuru sana maana hata kazi nilizokuwa nazifanya mimi zimenichosha. Nikasema sasa kwa nini siende kutafuta kampuni ya kupumzikia?
Hebu naomba kwanza nipitie hizi CV zake.
Tuanze bila maswali yenyewe ni mepesi sana, usiogope.
Na
Tuanze bila kupoteza muda. Kwanza umesema unaitwa Pasco.
Pasco.
Very nice name. Pasco Musenga.
Yes.
Pasco, swali la kwanza.
Na
Utahitajika umalizie herufi zinazokosekana.
sawa.
Rais wa kwanza wa Tanzania Alijulikana kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Le.
Very nice. I like, una akili sana.
Yeah.
Swali la pili na la mwisho.
Naam.
Tanzania ilipata uhuru. Oh no. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961.
Ja.
Very nice. Amazing. Utaisaidia sana kampuni.
Thank you. Thank you boss.
Naomba nikuulize ya kwangu mawili.
Lakini nilikuwa na wazo, samahani kama nitaingilia utaratibu wa ofisi.
Bila samahani.
Naongea na mkurugenzi hapa. Mkurugenzi, nilikuwa na mawazo kwamba kwa nini hayo maswali usiniulize tu wewe, kwa sababu mwisho wa siku tufanye juu chini, lakini mwanaume ndo kila kichwa cha kila kampuni. Uniulize maswali yake tukamilishe yale manne.
Sasa haya niliyokuuliza mimi ni ya kiajira na utendaji. Sasa haya anayokuuliza ni ya kimshahara. Kwa hiyo asipokuuliza yeye, maana yake kwenye kampuni utafanya kazi na hautalipwa mshahara.
Sawa.
NCD zenyewe utumbo alioandika. Jitu linakuja ofisini limeshona vitenge. Naomba nikuulize maswali yangu mawili afu ni mepesi sana. Ina maana ukishindwa utakuwa mwenyewe ndio umejikosesha kazi.
Naam.
Swali langu la kwanza, kwenye vita vya Majimaji kuna wale makomando walikuwa wanaenda kupigana. Kabla ya kwenda kupigana walipita kwa Kinjekitile Ngwale, walikunywa maji mengi sana. Hivyo walipokuwa wakitoka pale kwa Kinjekitile Ngwale, ni msitu gani wa kwanza walijisaidia?
Wa kina nani?
Haujaelewa? Wale makomando walipokuwa wanatoka pale kwa Kinjekitile Ngwale, ni msitu gani wa kwanza walienda kujisaidia?
Wa kina nani?
Yaani unaiuliza ofisi
Unauliza tena, unaniuliza mimi wakati mimi ndio unipe majibu.
hilo umekosa,
Hilo na madam, ni swali lingine.
hili kakosa.
Alafu hiyo CV ungeikunja vizuri. Unaona hiyo wani itafutika unapoikunja hivi.
Swali langu la pili, huyu hajaja kufuata kazi. Swali langu la pili, hao makomando kwenye kwenda kutafuta msitu wa kujisaidia, ni nani alikuwa wa kwanza kujisaidia?
Komando.
Ni nani wa kwanza alianza kujisaidia? Na alikuwa anaitwa nani? Alikuwa na watoto wangapi? Ni dini gani? Ni mweupe, ni mfupi, ni mweusi, ni mwembamba? Unaweza ukanielezea, maana ni jepesi tu.
Boss, mkurugenzi. Nahisi umeona maswali. Hayo maswali ni ya MEMKWA. Na mimi sikusoma MEMKWA. Mimi kabisa ni mwanafunzi pure. Ukiangalia pale nimesoma A level, O level na primary school. Unaweza ukaniongezea labda maswali, swali la maana kidogo. Niulize la mwisho madam.
Siwezi kukuuliza la mwisho, unaonekana hutaki kazi. Sisi kazi nyepesi, alafu nimeshindwa.
Ila mke wangu wewe kwa kukomoa maex.
Wewe kumbuka alichonifanyia. Na nimemuuliza Maxi.
Yaani ndugu yangu, sio kwamba umekosa kazi kwa sababu hauna akili. Yaani kwa sababu ulivyomwacha ulimtelekeza barabarani.
Na naombeni CV zangu.
Hizi hapa.
Makampuni yapo mengi. Kwanza mmekosa bahati. Kweli.
Alafu hapa tunajima MEMKWA. Ambao wanaelewa maswali.
Wewe wako nakujua. Ana roho mbaya huyo bosi.
Toka.
Sasa kwa taarifa yenu, makampuni mengine yananitaka. Mtanikumbuka.
Nikwambia hapa ni mtakuja.
Makampuni ya wenzenu yananigomba.
Kwenda.
Muone kampuni yenyewe ovyo, hamna hata AC.
Yaani wewe umekuja na hivyo vitenge vyako utafikiri umepalizwa. Alafu unakuja unataka kazi?
Ni AC bwana.
Ila mume wangu ni kweli kasema kitu cha kulitumia hizi. Angalia tunavyosweti sisi.
Ex wa mke wangu, tutafunga AC.